Baba Askofu na kanisa, familia ya mzee wetu Jonathan Kiilu wakiongozwa na rafiki wetu Bishop Nzomo, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mbowe na wale wote ambayo wamefika hapa katika hii sherehe ya kumsindikisha huyu mzee baba yetu, na wale wote marafiki na familia waitu muyaseo muyaseo enge muyaini museo na mavinda onde muriega andu aitu muri o kuo no mwiyumiriirie ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Asante sana. Thank you very much. Baba Askofu, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi. Bishop Nzomo ni rafiki wa familia yetu, wamekuwa wakifanya kazi pamoja na Reverend Dorcas. Amewahi kufika kwangu nyumbani Karen, tumekula pamoja, tumeketi pamoja. Ameweza kufika kwangu wa Munyoro, tumekuwa family friends, na kwa hivyo tulipopata habari ya kwamba mzee wake ameaga, tukasema tutakuwa pamoja kwa maombi na kuja na handkerchief kupangusa nyinyi machozi. Kwa hivyo kwa niaba ya familia yangu Reverend Dorcas na vijana wangu, tumekuja hapa Kathiani kuja kusema pole na kuambia nyinyi asanti kwa kuja kushikilia hii familia. Hiyo ndio desturi na mila ya Afrika. Mmoja wetu akiwa na majonzi, tunakuja na kitambaa kupangusa yeye machozi. Kwa hivyo Bishop Nzomo and your family, please take heart. Tuko pamoja, tutaendelea kukuombea. Mimi sitaki niseme mengi, lakini kwa sababu niko hapa Ukambani, lazima niongee na nyinyi Wakamba kidogo. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Mumefurahi Kuzo amefika? Makuzo wapendane wasipendane? Waongee wasiongee? Wapange pamoja wasipange? Najua sisi Daktari Kalonzo Musyoka, Wakamba na watu ya mlima tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatukuwa tunaongea. We are one family but we never sat together. Any family that does not sit together gets destroyed. Ile hasara yote Wakamba mmepata, ile hasara watu ya mlima tumepata ni familia kukosa kuketi. Lakini sasa tumechanuka kama familia, si ndio? We'll stay together as a family. Niliona watu ya ODM wakiambia Kalonzo, oh, sisi tunataka wewe lakini hatutaki yule Riggy G. Sasa utaambia mtu awachane na ndugu yake? Yeah? Na hao wako kwa Kasongo. Kama mnataka Kalonzo, mtoke kwa Kasongo mkuje muambie mkiwa hapa ndani. Oh, wengine wanakuja kuniambia wachana na hii Kalonzo. Hakuna pahali mtaenda na yeye. Mimi siko na Kalonzo kwa sababu ya siasa. Hapana. Mimi niko na Kalonzo Musyoka kwa sababu hii ni familia. This is a family issue. Na mimi nataka kuambia Kasongo na watu yake, muachane na familia yetu. Si nyinyi mko na familia zenu? Mnauliza nini familia yetu? Mambo ya familia mtajulia wapi? Si mambo yetu tunaongea kwa nyumba kama familia. Sasa ile tunapanga kama familia huko ndani nyinyi mtajua. Wapange huko kwao kabisa. So mimi niulize nyinyi watu wetu. Baitu? Eh? Kiongozi wenu ni nani? Iko mwingine? Iko mwingine? Na hii chama ya kina Kavaloko inatoanga wajumbe kutoka wapi? Mimi nauliza huko Machakos Town, hii Kasongo anapata wabunge kutoka wapi? Na huyu ndio kiongozi wenu. Huyu kiongozi ataenda wapi bila askari? Ta mimi nataka nikiwa hapa Kathiani, si hapa ndio kwa General Mulinge yule alisaidia Jomo Kenyatta. Nyinyi ni waungwana na nyinyi mnajua mambo ya askari kwa sababu ya Mulinge. Kama kuna constituency imepatia Stephen Kalonzo Musyoka askari Huyu mheshimiwa Mbui ni watu ya Kathiani. This is a very dependable general. Huyu akiweko Kalonzo analala mpaka anaota akijua ako sawa. Mtashikilia Mbui? Mimi naomba watu ya Kathiani mshikilie huyu mtoto. Kama mnataka kusaidia Kalonzo na mujisaidie, mtamshikilie. This is a good foot soldier ya Kalonzo, si ndio? Mimi naomba nyinyi tutembee pamoja. Sisi tumeketi na Kalonzo na Wamalwa na Tebea, Matiang'i na kila mtu, na tutasikizana tutoe mtu mmoja. Lakini nyinyi, huyu Kalonzo wenu kama anatukanwa hapa Ukambani na akina Kawaya na wengine na mumenyamaza, heshima atatoa wapi kwingine? Si lazima mfalme aheshimike nyumbani? Kama watoto wanazunguka huko wamepewa pesa na Kasongo wanamtukana, na nyinyi mnakosa kumlinda. Lakini hapa Mumbuni North mlifanya ungwana. At least mlionesha mnaheshimu kiongozi wenu. Mimi niulize tu, hii safari ni mrefu na tutatoboa. Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Na tunajuana na yeye vizuri. Waswahili wanajuana na nini? Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million vote, nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri. Akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Eh? Eh? Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pale, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa. Kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa. Lakini mimi nimejipanga siku hizi. Akinizuia mimi navaa vizuri, nang'ang'ana, naingia. Jana alikuwa ananikataza. Kufika hapo nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapiduka wakakuja pande yangu. Sasa yeye vile ajui ile Wakikuyu wako pale ni watu ya Mau Mau. Hawataki fujo na hawataki kutishwa. Walipiga mzungu mweupe akarudi kwao. Sasa kati ya mzungu mweupe na William Ruto nani yako na nguvu? Sasa mimi nimesema hata akinikataza kwenda round Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mikutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini. Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia nimeamua because ananitatiza, nimetafuta njia. Monday asubuhi nimeitisha radio inaitwa Kameme. Nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Nikimaliza niite ile radio za Wakamba. Nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto.
Wakamba nipatie nyinyi maneno nisimpatie. Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba. Hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Hata kama yeye haiko kwa debe. Last election hakuwa president, hakuwa deputy, alipiga pahali mlimwambia. Si ndio? Hii kura mimi nataka tuitumie vizuri. Na hii kura yenu ndio itakuja kuokoa Kenya. Nataka muandikishe kila mtu apate kura. Nataka mung'ang'ane mupikishe kura milioni 4 na itafika. Si ndio? Unajua sisi pale tutaenda kuketi. Mimi nataka kuwa rais. Mheshimiwa Kalonzo anataka kuwa rais, Matiang'i anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza. Kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, si ni wakili? Lakini iko pahali kwa hiyo vita mtamsaidia. Na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, mumsaidie yeye. Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake ambaye ni nzuri. Si ndio? Tumuulize sawa. Hiyo yote tumesikia. Lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa oh sijui. Sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa imeisha. Mwambie wekelea kura zako hapo kwa meza. Ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. So nyinyi msipoandikisha kura, huyu Kalonzo atajitetea namna gani kwa meza? Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6 nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, hey, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea. Mtamsaidia huyo kiongozi? That is the way to help him. Kama mnataka akuwe the flag bearer ya United Opposition, he must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza. Kwa sababu mambo mengine yake iko sawa. Masomo iko sawa sawa. Uwakili iko sawa sawa. Mambo ya ufisadi hana rekodi. Alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Nimoko mtaithia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Ndanyita rwa thathari nimukumiria mateke. It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia huyu kiongozi? Let me tell you my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana. Tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished. Aende one way. Mpira kwenu. Mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo. Anasema ati ni mjinga, ati hana akili. Na unajua ni kwa nini mimi nimeelewa William Ruto? Because he is the exact opposite. Anashindwa Kalonzo ni mtu ya aina gani, ndio anasema hana akili. Akiwa vice president 5 years, ati hakutengeneza barabara ya kwenda kwake. Kwa sababu Ruto within 3 years amechukua shamba pale Naivasha, pahali inaitwa Ndabibi, ameweka barabara ya 14 kilometers kwenda kwa shamba yake. Hapa Ruai amechukua shamba ya sewage. Pahali mavi yote ya watu ya Nairobi ingepelekwa, amechukua hiyo shamba. Ameweka barabara ya 12 kilometers kwenda kwa hiyo shamba. Pale Taveta iko shamba alichukua 3000 acres. Ameweka barabara ya 74 kilometers. Pale Kilgoris alichukua shamba ya Murumbi, ameweka barabara ya 21 kilometers. Pale pahali inaitwa Corel Farm ameweka barabara ya 11 kilometers.
Within 3 years. Sasa akiona vile amefanya kutengeneza barabara ya kwenda mashamba yake na miaka 3, anaona hii Kalonzo ni mjinga. Sasa nyinyi mnataka kiongozi atatengeneza barabara ya kwenda kwake ama atatengenezea wa Kenya kwenda barabara ya kwao? That is why he said Kalonzo is foolish. Because Kalonzo hajipendi. Kalonzo is not a thief. Anashindwa hii Kalonzo alikuwa vice president, hana factory, hana nini. Yeye ameingia mwaka 3, amenunua baburi ya simiti. Amenunua kampuni ya kutengeneza chuma. Amenunua kampuni ya kutengeneza tiles. Amejenga magodowns. Ame amass wealth in excess of 4 trillion in 3 years. Unaona Kalonzo wako pale, hakuna kitu aliuda, hakuna kitu aliiba, anaona kweli hii mtu ni mjinga. He is stupid because he is comparing himself. Anaona mtu yeyote ambaye si mwizi ni mjinga. Nyinyi mnataka mjinga ama mwizi? Mnataka mwizi ama mjinga? Afadhali tukuwe na mjinga asiibe chochote. I think this country will be better off ikuwe na mjinga kuliko mwizi. Kama ujinga ni kukosa kuiba mali ya Wakenya, afadhali mimi nikuwe mjinga. So mimi nasema msijali. Hii matusi yote, hii kiburi yote, tarehe 10 mwezi ya 8 mwaka ujao, ikifika saa 3 ya usiku, hiyo kiburi yote itakuwa imeisha. Utasikia imehesabiwa hapa Kasarani, si ni hapa Kathiani, si ni hapo polling station, inahesabiwa, inahesabiwa, unajua maneno iko sawa. Wewe William Ruto, wewe tukana Kalonzo, tukana sisi, tupige na risasi, tupige hiyo kiburi yako, chuma yako iko motoni. Sisi tulikufanya rais, ndio tutakupeleka nyumbani. Formula ya kufanya wewe rais was more difficult. Kukutoa ni rahisi. Unajua kujenga nyumba unajenga mwaka 3. Kubomoa one day. Ukija na bulldozer ni siku moja. It is easier to destroy than to build. Mimi ndio nimalizie, nigusie jambo moja ya mashule. Nimeangalia hapa Ukambani. The people of Ukambani, their leaders, took time to develop good institutions. Very good educational institutions. Hapa Machakos muko na Kathiani Girls. Si ni shule maarufu? Tuko na Machakos Boys. Tuko Machakos Girls. Tuko Tala High School. Pale Makueni hata walijaribu zaidi. St. Joseph Girls Kibwezi. Tuko na Precious Blood Kilungu. Tuko Makueni Boys, Makueni Girls. St. Alfosa Kisau. St. Teresa Mbooni Girls. Tuko Mbooni Boys. Tuko Mukaa Boys. Tuko Matiliku Secondary School. Ukienda pale Kitui iko Kitui High, iko St. Charles Lwanga, iko Muthale Girls, iko Kimanga Girls. Umesikia juzi nikilalamika. Hizo shule watoto ya hapa Kathiani, max ya kuingia hapa Kathiani Girls ni 60. Mtoto wa hapa Kathiani ako na 62, ameomba hapo, amenyimwa nafasi. Anapelekwa day school iko Kericho. Ni haki hiyo? Na hii shule wazazi ndio walijenga. Mimi nauliza wale watoto wote wamepita na ameomba shule ya nyumbani ilijengwa na wazazi wake, apewe nafasi kwenda kwa hiyo shule. It is wrong mtoto hapa Kathiani anyimwe nafasi akiwa na 62 marks, mtoto mwingine atoke pahali ingine akiwa na 45 apewe. Na sisi hatuna shida na watu ya Northeastern kwa sababu wanapiga kelele ati wajae mashule hii. Tunasema hata Northeastern shule zijengwe, watoto ya Ukambani waende huko wajuane na wale wa Somali. We are saying kila mtu ajenge shule. Wale magavana na MPs ya Northeastern kwa jumla tangu devolution ikuje wamepata in excess of 1 trillion pesa ya devolution, equalization fund na ya CDF. Wamekataa kujenga mashule.
Pesa hiyo yote wanapora, wanaenda kujenga mall Eastleigh, wanaenda kununua apartment Lavington, alafu wanapiga kelele ati watoto yao wakuje wasome hapa Machakos. Sisi naambia watu ya Northeastern, lazima tutetee nyinyi, kwa sababu mtatetewa na nani? Magovernors yenu, MPs yenu, senators yenu wanaishi Nairobi. Nilikuwa nikiwa deputy president nikitaka kwenda Mandera, governor, MPs wananiuliza uko na ndege? Nasema ndio, utubebe. Tunaenda na hawa, nikimaliza tutarudi na hawa. They stay here in Nairobi. Instead ya pesa ku develop Mandera and Wajir and Garissa, wana develop Eastleigh na South C. So watu ya Northeastern, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, watatetewa na nani? Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, Equalization Fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why is there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Unajua Kasongo ukisema two term, hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali natetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hawa watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na masenata na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South C. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba tung'ang'ane kabisa, msiogope, msiogope hata kidogo. Na sisi to strengthen political parties is good for democracy. Please strengthen Wiper. Na msichanganye Kalonzo. Mnamchagua alafu mnachagulia ye watu ya huko, ya huko, ya huko, watu waesikiza yeye. Mimi ile shida nimepata na Kasongo na hasara, nilienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akaniambia nishuke. Sasa mimi nikaambiwa na wazee, wewe tengeneza gari yako. Wewe ndio driver na logbook ufungie upatie Reverend Dorcas akuwekee kwa safe. Nyinyi mjenge chama ya Wiper. And the only way Kalonzo can succeed ahead in leadership ni akiwa na watu ya kutosha. MPs, governors, senators, MCAs and a Wiper, so that he is strong. Akiongea na wengine yako na nguvu. Lakini mnamchagua, mnawekea watu ya kila aina. Sasa kama hao wana MPs wengine wako kwa Kasongo, wanamlima. Ndio wanaambia Kasongo ati Ukambani haijafikisha kilo ya kutoa rais. Na ni Wakamba. Wanaongea juu ya jamii yao. Ati sisi Wakamba hatutaki kiti ya rais, hatujafikisha hiyo kilo. Sisi hatuko tayari kuongoza Kenya. Akina Kawaya. You must deal with those characters in the coming election. Mtadeal na hawa? Lakini Wakamba nyinyi muache mchezo. Mimi naona nyinyi you are very good people. You are so kind. Kwetu wale wote wako na Kasongo, they are 68. Ikifika saa 2:30 watatangulia Kasongo nyumbani. Na nyinyi nataka wale wote wanapinga Kalonzo, wale wanampiga, mtawamalizana na hawa? Mtamalizana na hawa?
Hii Kasongo anatusumbua sisi tukiongea hapa tumara watu. Wachana naye. Finally, wachana naye, wachana naye. Finally mmesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mumesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mnajua ni uongo? Sasa pale kwetu wanakuja kesho hapo Nyeri pahali inaitwa Kabiruini. Atakuwa na vijana 15,000. Kila mmoja watapewa 25,000. Hao vijana nimeongea na hao ni watu yangu. Nawaambia hiyo 25,000 mkichukua msaidie wazazi kulipa school fees. Si ndio? Msaidie wengine kulipa hospital bill. Si ndio? Mpigie Kasongo makofi, akishaondoka mseme one time. Si ndio? Si iko namna hiyo? Lakini tumekubaliana akienda any other meeting, akisema mambo ya Singapore, watu wanaanguka na kucheka. Wanamchekelea kwa sababu ni muongo. Na mimi nataka hata nyinyi Wakamba akija hapa na uongo mumchekelee. Mtamchekelea? Tufanye practice kidogo. Tufanye. Nione kama mnajua kuchekelea mtu ya uongo. Haya, watu ya Kathiani, nimefika hapa. Mimi najua hamkunichagua, lakini nimejipanga na akina Kawaya na wengine. Na mimi najua sijafanya kazi hapa Ukambani. Mambo ya maji bado, mambo ya barabara bado. Najua huyu Kalonzo naona apeleki nyinyi vizuri, kama angekuwa na mimi labda ningefanya kazi. Lakini msijali, nyinyi ni wa Kenya. Msijali. Najua hii maneno ya bottom up haijafanya kazi. Hiyo mpango ilikuwa jua kali kidogo. Sikuwa nimeiunda vile nilitaka. Lakini vile nimekuwa rais, nimepata wataalamu, nimepanga vizuri. Sasa watu ya Kathiani, watu ya Machakos, naomba mkiongeza mimi miaka 5, hii Machakos na Makueni itakuwa kama Singapore. Itakuwa kama Singapore. Simuchekelee, itakuwa kama Singapore. Hiyo ndio dawa ya hiyo mtu. Hakuna haja ya kubishana na yeye kwa sababu ni muo. Tumesikizana Wakamba. Niagize maredi ya Wakamba tuzungumze masaa ya asubuhi ama ya jioni. Asubuhi ndio mnasikia maneno mkiwa fresh. Sasa huyu senator huyu Kavindu, huyu mama namheshimu sana, ni mama wenu. Mnapenda mimi? Mnanipenda? Mtu yote ananipenda hapa Machakos. Huyu mama nikifukuzwa ofisi aliitwa na Kasongo, akapewa milioni 20 anifukuze, akakataa. 20 million. So mimi ile mtu yote ananipenda, mpatie huyu mama kura aendelee kuwa senator. Kwa sababu sasa ukiona mtu nakata 20 million, muungwana si muungwana? Mtamsaidia? Mtamsaidia? Na usilie mambo ya maharagwe na mchele na nini, mkule tu, lakini mkuwe careful. Pesa chukueni. Pesa mchukue. Hii maharagwe na mchele tuko na wasiwasi kidogo. Iko wazee pale kwetu Laikipia wamekula hii mchele, wanarudisha ripoti ya kwamba transformer imezimika. Eh? Mumesikia? Mtachugana na hiyo mchele na maharagwe. Hii mchele na maharagwe ya Kasongo iko hatari. Mkuwe careful. Na pesa mkichukua msipeleke nyumbani. Usichanganye na ile yako. Hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa mkuleni pale sokoni na mulipe madeni ya Shylock. Na usinunue mbuzi. Na usipeleke mtoto shule hata pita. Hiyo ni pesa ya kukuliwa soko. Mkuwe careful. Pale mlimani nimesimamisha hiyo maneno ya hiyo maharagwe. Wazee wameniambia mkubwa wetu, hii maharagwe imetuumiza. Simamisha, simamisha. Kwa sababu hatujui imewekwa ni hii maharagwe. Watu napiga laini for 7 hours. Mheshimiwa Kalonzo, kungoja kutoka asubuhi mheshimiwa afike, unapewa kilo moja, anangoja 7 hours. Kuiva hivi haraka inachemuka masaa 4. Hiyo ni masaa 11. Masaa 11 ukienda kibarua, si utanunua maharagwe?
Ni ujinga si ujinga? Asanteni sana watu wetu ya Kathiani. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Huyu Kalonzo Musyoka nitembee na yeye? Na mimi sijawahi kutembea na timu haishindi. Mkiniona mimi pahali niko, hapo ndio ushindi huko. Huyu Kalonzo Musyoka, huyu Ruto anakosea heshima, anamuita mjinga na kumdharau. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu atarudi hapa nyumbani na heshima. Asanteni, Mungu awabariki.